Kwa hiyo lazima tuboreshe kikosi chetu, lazima tuongeze nguvu katika timu yetu, na hatujasajili tu kwa sababu ya kimataifa, kwa sababu ya ubora wa ligi yetu uliokwisha ongezeka, kwa sababu ya ubora wa timu ambazo tunashindana nazo. Kwa lazima na sisi ubora wetu uongezeke. Ndio maana umeona tumeboresha kikosi chetu kwa hali ambayo imeonekana sasa.
Unaona kwamba ushindani utakuwa zaidi ya huu ambao umeonekana msimu huu uliotamatika?
Huu unaweza kwenda kuwa ndio msimu mgumu kuliko misimu yote ya ligi iliyowahi kutokea hapa Tanzania. Tumeona timu zote zimeboresha vikosi vyao. Sisi Young Africans tumesajili wachezaji wazuri zaidi, wachezaji ambao wanaijua ligi kuu ya Tanzania, lakini wachezaji ambao wana uzoefu na Tanzania. Lakini kwa ujumla timu nyingine nazo haziko nyuma, zimeboresha vikosi vyao. Msimu uliomalizika tumeona hata top 4 imebadilika, tofauti na watu walivyozoea. Ni dalili kwamba mabadiliko haya yataendelea msimu huu na kwenda kuanza wa 24 25.
Na Arafati, wananchi wanafurahi sana na timu ya wanaume. Kwa wanawake huko unaona kwamba mnaibiwa wachezaji, lakini pia kikosi kinabomoka kila msimu unavyoenda. Msimu wa 24 25 ni msimu wa namna gani?
Utakuwa ni msimu ambao wananchi watapata furaha ambayo hawakuitarajia. Tumefanya analysis, tulikuwa tuna project ya kutengeneza timu yetu kwa muda mrefu na tumeshajipata, na tunapoelekea sasa, hapa sina shaka tumekwisha boresha pale ambapo tulitakiwa kuboresha, na sasa tunakwenda kuweka alama katika ligi kuu ya wanawake pia Tanzania.
Ni Arafati Haji huyo makamu wa rais wa klabu wa soka ya Young Africans akiweza kueleza mambo mbalimbali na katika msimu huu wa mwaka 2024 2025, lakini kubwa zaidi akigusa ushindani katika ligi na michuano ama msimu kwa ujumla, lakini akigusa kuhusiana na waamuzi kadhalika, akiweza kusema kuhusiana na viwanja, pia ameweza kujibia kuhusiana na Yanga Princess. Tuanze na lipi kati ya hapo?
Popote.
Sawa, tuanze katika ushindani wa ligi yenyewe, namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa upande wao wanaona kwamba ni msimu mgumu zaidi, na kikosi walichokisajili kama wengi wanavyosema kwamba ni kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri barani Afrika, lakini wamesema ligi ya ndani pia imechochea wao kufanya usajili ulio bora pengine katika kikosi chao. Naona hiko ambacho amekizungumza kinaakisi kile ambacho kilichopo.
Yeah, kwa sababu siku zote kwenye ujenzi wa timu unatakiwa ufanyie maboresho kikosi ulichokuwa nacho. Na kwenye maboresho kuna maboresho ya aina mbili. Maboresho ya kwanza ni kubaki na wachezaji wako ambao ni bora kwa msimu uliopita. Mfano sasa hivi tumeona wamemuongezea mkataba Djigui Diarra, wamemuongezea mkataba Stephane Aziz, kina Khalid Aucho, hao wote wameendelea kusalia kwenye kikosi. Juzi Young Africans wamekataa ofa ya kutoka kwa Wydad Casablanca juu ya Clement Mzize. Kwa hiyo huo ulikuwa ni usajili wao wa kwanza sahihi. Usajili wa pili wenye usahihi ni kuleta maingizo mapya kwenye kikosi ambayo huwa yanakuwa yana malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kikosi kinabaki vile vile, ku maintain ule ubora wa kikosi. Lengo la pili la usajili ni kuhakikisha kwamba unaongezea ubora kikosi chako. Ukiangalia kikosi cha Young Africans so far, sajili zao namna ambazo wamezifanya imeenda kuakisi haya malengo mawili. Kwanza ni ku maintain ubora wa kikosi, hapo ndo ameingia mtu kama Aziz Andabwile baada ya kutoka kwa mtu kama kina Zawadi Mauya. Kuna maeneo mengine ambayo yameongezewa ubora, mfano ingizo la Clatous Chota, eneo la safu yao ya ushambuliaji kuna Prince Mpumelelo, kuna Jean Baleke. Kwa hiyo tayari kwenye ile cycle ya usajili, yale malengo ya usajili Young Africans unaona kama wameyatimiza yote. Sasa tukija kwenye engo ya kuangalia, je, kikosi chao kipo kwenye level gani ya ushindani hasa hasa kwa bara la Afrika, hapo ndipo maswali yatakapokuja sasa. Wana malengo gani wao kama klabu? Kwa sababu ukiwa una lengo la kufuzu hatua ya makundi, tiki wana kikosi cha kufuzu hatua ya makundi, kikosi kizuri sana ambacho kinaweza kwa outshine mpinzani yoyote yule ambaye watakutana naye kwenye hizi hatua za awali. Bahati nzuri wamecheza na Vitalo tayari kwenye aggregate, Vitalo kala 10. Mechi inayofuata wanacheza dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Ni mpinzani ambaye Young Africans anaenda, kila mtu kwenye picha yake anaona kabisa Young Africans pale ana cruise vizuri kabisa kuelekea hatua ya makundi. Kumtoa hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali, yes, ana wachezaji ambao wana uwezo wa kuchallenge hiyo nafasi, kwa sababu Msimu uliopita tuliona alifanya hivyo akiwa na kikosi kile ambacho yawezekana kilikuwa ni kikosi kizuri, lakini at the same time msimu huu amefanya maingizo mapya ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo ana timu bora zaidi kuliko hata ya msimu uliopita. Wapinzani aliokutana nao msimu uliopita na yawezekana na msimu mmoja nyuma walikuwa ni wapinzani fulani hivi ambao walikuwa ni challengers kweli kweli kwenye hizi stages. TP Englebert Mazembe, kulikuwa kuna US Monastir kwenye hatua ya makundi kipindi kile. Mwaka jana akakutana na mtu kama Al Ahly amefanikiwa kuchukua alama hapa Dar es Salaam. Akakutana na mtu kama CR Belouizdad wamegawana alama kwenye alama 6, kila mtu kachukua alama 3-3. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba ana timu ambayo ina uwezo wa kucontest dhidi ya wapinzani wowote pale ambapo atakutana naye kwenye hatua ya makundi. Sasa namna gani ya kutoka kwenye ile hatua ya robo finali kwenda nusu finali, hapa ndipo maswali yanaanza kuulizwa. Je, wale watu ambao tunawaona mara zote ni regular kwenye hatua za nusu finali na hatua za finali ni watu wa aina gani na wana kikosi gani ukilinganisha na kikosi cha Young Africans? Kwa sababu kule tukitaja kwa picha ya haraka haraka majina ambayo tuna expect kuyaona kule, tuna expect kumuona Al Ahly, tuna expect kumuona Esperance, labda Raja Casablanca anaweza akadondokea hapo, Mamelodi Sundowns anaweza akadondokea hapo. Sasa hawa wanne ambao nimewachukua mimi kama sample, tujaribu kuwapimanisha na Young Africans. Utakuja kuona hawa wanne ambao nimewataja huku wana vikosi imara, wamejaa experience kuliko kikosi ambacho Young Africans anacho hivi sasa. So I think challenge ya kwanza ya Yanga kwa msimu huu yawezekana ikawa ni namna gani ambavyo wao watafanikiwa kushindana kufuzu hatua ya nusu finali. Well, wakifanikiwa kwenda mpaka finali tutawapigia makofi, it will be a brilliant thing.
Ndio.
Lakini kwanza challenge yao kubwa ni kuhakikisha wana battle na yale majina ambayo ni regulars kwenye zile hatua za nusu finali ili wapate spot kwenye hatua ya nusu finali ya msimu huu kwanza. Wakifanikiwa kufanya hiyo kwenye klabu yao itakuwa ni achievement kubwa sana, kwa sababu kwanza sasa watakuwa wanaenda kucement jina lao kwenye hatua za knockout ya mashindano ya kimataifa. Mwaka jana I mean, walienda hatua mpaka finali, mwaka huu wamefika robo finali. So it means msimu huu ambao itakuwa sasa ni mwakani, wakifanikiwa tena kufika mpaka hatua nusu finali, it means kwanza kwenye status ya klabu graph yao itakuwa inaenda juu. Lakini so far tukiangalia mchezaji mmoja mmoja na tukija kupimanisha, unaona Yanga wana wachezaji ambao ni challengers kweli kweli. Sasa hivi una mchezaji kama Stephane Aziz kwenye timu yako, una mchezaji kama Djigui Diarra kwenye timu yako, una mtu kama Pacome Zouzoua, una mtu kama kina Max Nzengeli, una mtu kama kina Clatous Chota Chama. Hawa wachezaji tunawaita continental material. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoka kwenye timu moja akaenda timu nyingine yoyote ile barani Afrika, asiende kuathiri equilibrium ya ile timu. Kwa sababu yes, wachezaji wa Young Africans, mchukue Stephane Aziz leo hii mpeleke timu yoyote, yawezekana asiende kuongeza ubora kwa kiasi kikubwa sana, lakini timu atakayoenda kucheza haitoshuka kiwango.
Wachezaji wa Yanga.
Mchukue Djigui Diarra, mweke timu yoyote ile ambayo anaweza akacheza.
Okay.
Yawezekana tena asiende kuongeza ubora ukasema bwana tumepata bonge la goalkeeper, lakini hiyo timu atakayoenda kucheza haitoshuka ubora kwa sababu ni wachezaji wa daraja ambalo unaita continental material, ni wachezaji wa daraja la Afrika. So wachezaji hao mmoja mmoja ukiangalia unaweza kusema yes, kama wata unite vizuri wana uwezo wa kucheza na mpinzani yoyote yule na wakampa challenge. Kwenye kutoa challenge unafanikiwa, kuna kutoa challenge kuna kukosa. Sasa utacheza na mpinzani ambaye siku hiyo atakuwa kwenye attitude gani, atakuwa kwenye momentum gani, hilo ni swali lingine la kusubiri mpinzani utakaye kukutana naye. Lakini so far wana wachezaji wazuri ambao binafsi nikiona Young Africans wanaweka malengo ya kuchallenge ubingwa, well nawaelewa because wana hao continental materials, lakini yawezekana kwenye engo ya uhalisia yakawa ni matarajio makubwa sana wanayojipa. Lakini mimi binafsi nikiona Young Africans kwenye hatua ya nusu finali ya CAF Champions League, well nitasema yes, ni wamestahili kufika pale kwa sababu wana kikosi imara.
Mudhakiri katika engo ya waamuzi, imesikika hapo Arafati Haji akisema kwamba anatamani kuona idadi ya waamuzi inaongezeka, lakini pia wale ambao wenye ubora. Binafsi yake kila siku kuona uamuzi bora unakuwa wale wale, wa seti ya waamuzi bora inakuwa ile ile. Anasema kwamba kwenye afya ya waamuzi hasa kuelekea katika AFCON 2027 ambayo Tanzania ndio itakuwa mwenyeji sambamba na Kenya na Uganda, basi waamuzi wangeongezeka na kile ambacho wanakifanya kiongezeke ubora, wafanye kwa weledi.
Yes, nafikiri kwenye takwimu za kipindi cha hii miaka ya karibuni kumekuwa hakuja kuwa na takwimu mzuri sana kwa upande wa marefari, na muda mwingine sio tu mpaka tumalize msimu zianze kufanya kupitia ripoti za marefari. Nafikiri hata kwa mechi kadhaa, sio ukiwa kama mdau tu wa football unaweza kuziona. Nafikiri kwa mfano mechi za haraka haraka ilikuwa hata michezo, kuna michezo ilikuwa ya playoff baina ya Biashara United nafikiri Ilikuwa na JKT Tanzania, watu walikuwa njia panda kwenye waamuzi. Ukija kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar pia kulikuwa na changamoto. Yani sasa kuna muda mashabiki mnakosa ile hari au ule uhondo wa mpira wa miguu yote kupitia kwa marefari. Kwa kiasi kikubwa inaonyesha kwa mujibu wa vyeti viko vizuri. Marefari wana document safi kabisa. Ila in case of performance kumekuwa watu wako njia panda. Achilia mbali tu kwenye ligi yetu ya ndani, hata ukienda kwenye upande uwakilishaji wa marefari kwenye sehemu za nje, hususan kwenye michezo shirikisho hivi au klabu bingwa Afrika, ni mara chache sana ambazo tumeweza kuchezesha, na hususan kama tunachezesha basi sio michezo mikubwa. Nafikiri kama michezo hii ya playoff unaweza kuchezesha. Nafikiri Arajiga hapa aliweza kuteuliwa kwenye mechi za playoff, aliweza kuchezesha. Nafikiri kuna mwamuzi wa kutokea Zanzibar kama sikosei, anaitwa Nasir pia, naye kuna mechi moja alichezesha dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo ukiangalia kuna takwimu ambazo bado hatujafika hatua fulani ambayo ni sahihi zaidi kuweza kufanya vizuri kimataifa, hususan kwa upande wa marefari. Mfano mzuri, ligi yetu nafikiri ni miongoni mwa ligi ambazo zipo top 5 kwenye ligi bora Afrika, top 6 ligi bora barani Afrika.
Top 6.
Lakini ukiangalia sasa fika hatua ya ambayo watu watatamani kuwaona marefari ambao wanatoka kwenye ligi bora hizo ndani ya ligi ndani ya NBC Premier League, marefari bora huwezi kuwaona kwenye michuano ya kimataifa. That means kwamba marefari hawajafanya vizuri kwenye upande wao. Labda tusiwalau
Ingawaje kupitia kwa Hamdun anasema kwamba barani Afrika mara kadhaa wanakuja kuhitaji waamuzi kutoka Tanzania kwenda kuchezesha international games, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawaingii katika orodha hiyo kutokana na ile fungia fungia ambayo TFF na bodi ya ligi huwa wanaifanya.
na bodi ya ligi na TFF, yani hawafanyi vitu kwa kurupuka, ni takwimu zinakuwa zinaonesha na udhahiri unaonekana. Wakikaa kwa upande wa nje, mtu yeyote kama mdau wa football au watu wengine watatamani kuona ligi namba 6 au ligi namba 5 barani Afrika ni NBC Premier League. Watatamani kuona ni ushiriki wao wa marefari. Kwa ndio maana hata wao wanaweza wakaandika barua kuwaomba marefari ambao wanatoka huko. Lakini kiuhalisia sasa bodi ya ligi ndio wao wanajua uhalisia wa marefari ambao wapo kwa NBC Premier League wana uwezo gani, na unawapata wachache sana ambao wana uhakika kwenda kuchezesha michezo ya kimataifa. Hapa hapa yenyewe huku level kutaka kufika mbali ya kimataifa, yani kutaka kuzungumzia level ya kimataifa ni mbali sana. Nafikiri hata michezo ya Simba na Yanga mara nyingi marefari ni wale wale ambao wanajirudia. Yani ni mara chache sana ukifanya takwimu ndani ya misimu mitano utakuta marefari refari mmoja amechezesha zaidi ya mara tatu au mara mbili. That means kwamba marefari bora ambao wanaweza kuchezesha wakaimiri pressure kwenye michezo mikubwa ni marefari wachache sana kwenye soka letu. Kwa hiyo nafikiri ni engo ambayo inabidi ambayo watu wanabidi waishughulikie. Kwa upande kuna doubt moja ile kutokea, kuna mjadala mmoja ule kutokea kwenye wadau wa football wakisema posho ambayo inatoka kwenye upande wa bodi ya ligi au kwenye kwa upande wa marefari ni ndogo sana ukikompea na posho ambazo zinapatikana kwa wenzetu. Kwa hiyo muda mwingine marefari wanafanya maamuzi ambayo unaweza kuona sio sahihi, either tu kwa ile pressure kulingana hawaja pay attention na ile kazi yao, kwa sababu sio sehemu ambao wanaitegemea moja kwa moja kwenye maisha yao, au pia maybe ni bahasha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu chini ya kapeti, havijatoka vitu rasmi. Kuna wengine walikuja wakaja kupropose kwamba kwenye level hii ambayo tumefikia sasa hivi ni bora hata wa marefari wangekuwa wanaenda kwenye upande wa taasisi binafsi. Kwa mfano kama hivi tunaona kuna sports agency, tuna Wastara hapo ukaandaa taasisi yako ambayo inashughulika tu na marefari, kiasi kwamba hata refari akikosea wao bodi ya ligi na kuja moja kwa moja kukufikia wewe Wastara kwenye hiyo taasisi yako ambayo wewe utawajibisha marefari, na hiyo ndio itapelekea kufanya vizuri zaidi kuliko refari anakuwa mwalimu au refari ni Wastara anafanya shughuli zake kipenga extra and then atoke pale akachezeshe mechi baina ya Pamba Jiji na Dodoma Jiji. Kidogo kutakuwa na mkanganyiko au changamoto ambayo nyingine ambazo zinapatikana. Ukienda kwa wenzetu, kwa mfano ukienda barani Ulaya, refari anakuwa na kazi zake zingine, anaweza kuwa profesa nini, lakini na posho zake unakuta ni mzuri na zenye kuvutia na maisha yanaendelea.
Hata huku marefari tunaona wanafanya shughuli nyingine.
Huku ni kweli, ila ndio hicho ninachozungumza. Changamoto wanasema ujira wao ni mdogo. Kwa hiyo inawezekana ukakuta kuna muda labda inakulazimu upokee bahasha kulingana na ujira mdogo.
Kwani marefari wanakwenda kuchezesha kutokana na uhitaji wa fedha ama inakuwaje? Yani zamani ulikuwa unasema kwamba walimu ni wito.
Tu pap tayari, either ucheze foul Na kama last man mwamuzi aje akupe kadi nyekundu ndo tuseme ile mwamba akabeba kadi kwa ajili ya timu, ama umwache aende afu msubiri goalkeeper wako afanye wonders. Goalkeeper akifanya wonders ndio kile ambacho tulikiona kwenye game ya juzi. Beno Kakolanya alifanya saves almost 3 ndani ya dakika 20 za kwanza ambazo unasema yes, hizi ni saves ambazo zilistahili kuwa goli. Sasa alikuwa akifanya zile save, angalia reaction yake ilikuwaje. Anafanya save, mpira umeshakuwa cleared, anawafuata defenders wake, anawafokea, kwa sababu mistakes zilizokuwa zinatokea huwezi kwenda kumwambia mwalimu, wewe mwalimu, labda wewe unaweza ukawa unatufundisha sisi kitu cha utofauti, lakini tu ni mapokeo ya kiuchezaji ambayo yanafanya mchezaji yeye mwenyewe afanye kosa ambalo linapelekea timu kufungwa. Kwa hiyo sasa hivi I think hata Mwinyi akikaa mwenyewe kwenye timu yake, kuna muda mbinu pekee hazitoshi. Yaani kuna muda ukiwa kama kocha unafanya session mbili. Session ya kwanza ni utafundisha mbinu, halafu kuna session nyingine ambayo walimu wengi sana Tanzania huwa wana negligate, session ya team talk. Hii ndio session ambayo huwa inamtengeneza mchezaji. Kwenye mbinu pale unaweza ukaingiza mbinu, mchezaji akazichukua akaziadapt, lakini huyu mchezaji anaweza akakosa mentality ya kwenda uwanjani, akakosa hiyo momentum ya kwenda nayo uwanjani. Lakini kwenye team talk, yes, kwa hiyo
Kwa hiyo hicho ambacho kinaendelea baina ya Namungo, wachezaji na kocha,
Binafsi naamini ni Mwinyi Zahera za kukaa na kundi lake la wachezaji na kuwapa team talk iliyo njema.
kama watashinda kufanya kile ambacho anaendelea kukifanya nesi, tunaona thank you ikiwa mbele yake kama ambavyo wenzake imeshawakuta hivi sasa.
Kwenye mpira mtu rahisi kumfukuza ni kocha. Yaani timu siku zote ikiwa ifanye vizuri, yawezekana kila siku unaona yule goalkeeper anachoma, lakini timu ikiwa inafungwa kila siku, goalkeeper hawezi kufukuzwa. Atafuatwa mwalimu, atashikwa mkono, atawekwa pembeni, ataletwa mwalimu mwingine, atakaa pale kwa niaba yake. Sasa kwa hivi sasa Mwinyi ili kuokoa kibarua chake ndani ya Namungo, kinachoweza kumuokoa sasa hivi ni team talk. Mbinu yawezekana anaziweka pale kila mara, lakini unaona kuna muda idea ya timu ipo, lakini mistakes zinazofanywa ndani ya uwanja zinamwangusha mara kwa mara. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye kuangalia namna gani sasa atakaa na kundi la wachezaji wake, at least kuongea nao, kuwapush wachezaji waanze kufanya vizuri. Team talk ndio kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kikimsaidia Jose Mourinho. Tukiangalia plan za Mourinho mara nyingi ni tunaenda uwanjani, tunapaki basi, though plan ya kupaki basi sio nyepesi, ni plan ambayo inahitaji perfection. Mourinho ana huo uwezo wa kutengeneza plan ambayo ni perfect ya kupaki basi, lakini kuna muda ile team talk ilikuwa inamsaidia sana. Akifika kwenye dressing room, namna anavyoongea na wachezaji, kuwa charge wana wewe, tunakaba kweli. Mwalimu mwingine aliyefanikiwa kutokana na team talk alikuwa ni Sir Alex Ferguson. Wachezaji wa Manchester United wenyewe wanakiri, mtu kama Gary Neville anakiri akifanya press mara nyingi, mtu kama Roy Keane alishakiri, anakuambia Ferguson the moment anaingia dressing room, kila mchezaji anakaa kusikiliza kocha anataka kusema nini. Atakachokiongea una kiswalo kama kilivyo ndio unaenda nacho uwanjani. Mfano mzuri tu mwingine sasa hivi Arsenal chini ya Mikel Arteta. Arteta kuna muda anafundisha mbinu, halafu team talk hafanyi yeye, team talk anafanya yule mtunza vifaa. Yule ndo mtu anayehusika kuongea na wachezaji kabla ya mchezo na wanavyoenda muda wa, yani ule muda wa kuhamasisha timu, yule ndo anayehusika, sababu Arteta anajua kwamba hawa wachezaji wanahitaji kuwa motivated. Kuwa motivated yeye kwake inawezekana imemshinda, na ndio maana anamchukua yule mtunza vifaa, kwa sababu yule amekaa muda mrefu kwenye timu, anaambia wewe mzee, wachezaji wako hapa. Yule anamwaga sera zake pale, mchezaji akiingia uwanjani anaona yeye nimevaa jezi ya Arsenal, natakiwa kweli niende nikaithaminishe.
Sawa, Mwana Afrika Mashariki, tunarejea hapo, usitoke kando ya redio yako, yako mengi ya kimichezo ambayo bado tunayo ndani ya jioni hii hapa ya leo.
94.7
94.7 Nairobi.
East Africa Radio, Nairobi. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo.